Katika eneo hili la ukatili tuliweza kukamata watuhumiwa 36 wa makosa ya kubaka na kulawiti katika wilaya zetu zote nne. Na katika watuhumiwa 36, kesi zipatazo 16 kati ya watuhumiwa 36 na kesi 36 tayari zishafikishwa mahakamani na kesi hizi zimeshapata mafanikio. Kesi 20 bado zinaendelea mahakamani. Kwa uchache kabisa naomba niwataarifu, kuna kesi ambayo ilitokea katika wilaya ya Butiama. Mtuhumiwa akiwa anafahamika kwa jina la Kilima Sande, alikuwa na umri wa miaka 22. Huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Lakini pia yuko mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Mulugu Mahera na Baraka Chacha. Hawa wote wawili kwa pamoja walikuwa wanatuhumiwa na kesi ya kulawiti na wenyewe wameshatiwa hatiani kwa kifungo cha miaka 30 jela. Ndugu wanahabari, naomba niwakumbushe katika mwezi uliopita kulitokea tukio katika wilaya ya Serengeti na miongoni mwenu mlikuwa mkilifuatilia kwa karibu. Tukio la mwanamke mke wa mtu kupigwa na mumewe na hatimaye kulishwa kinyesi. Tukio hili lilivuta hisia, na sisi kama jeshi la polisi tulivaa viatu vya familia lakini vya wananchi wengine. Tulisimama kidete na kwa weledi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anapatikana, kwa sababu mara baada ya kutenda tukio hili katika wilaya ya Serengeti kule kata Sedoka, mtuhumiwa alitoweka, alikimbia baada ya tukio hilo. Tukaona moja ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye ni mtuhumiwa, ni mhalifu, anapatikana popote alipo, iwe juu ya ardhi ama chini ya ardhi, kwamba ufuatiliaji wetu utakoma tu pale ambapo tutaonyeshwa kaburi la mtu huyo, kwamba yule mlikuwa mnamtafuta kaburi lake ndio hili, na sisi kudhibitisha kwamba ndio yeye amefariki. Kwa hiyo tuliweka nguvu kubwa sana katika eneo la sayansi ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kufuatilia na kujua mtu huyu yuko wapi, na hatimaye tuliweza kumkamata katika mkoa wa jirani akiwa amejificha, na sisi kumrudisha katika mkoa wetu wa Mara na kumpeleka mahakamani. Naamini wote mnakumbuka dada huyu alikuwa anaitwa Elizabeth John, na mumewe alikuwa anafahamika kwa jina Nyaikorongo, kwa jina maarufu la Nyaikorongo. Kesi hii ilichukua muda na ilikuwa na utata kidogo. Mara ya kwanza ilikwenda mahakamani, lakini kwa bahati mbaya ikatolewa. Lakini sisi polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa ofisi ya mwendesha mashtaka tukaona hapana, liko jambo hapa natakiwa tulifanya. Tukaongeza nguvu na kesi tukairudisha, na hatimaye mtu huyu kutiwa hatiani kifungo cha miezi 12 jela pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo hili ni funzo si kwa wanaume tu, lakini kwa wanandoa na jamii yote ya Watanzania kwamba jeshi la polisi hatuna mzaha na hatuna muhari na mhalifu yoyote ambaye amekiuka sheria za nchi hii. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Haijalishi kwamba utakuwa ndani ya mkoa wetu, nje ya mkoa wetu ama nje ya nchi. Kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo mbalimbali vya dola, lakini na wananchi wenye weledi, wenye usasa na wenye siri, tutakutia mbaroni. Ndugu wanahabari, naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mara, sote tunafahamu jamii zetu ambazo tunaishi ndani ya mkoa huu, zipo desturi mbalimbali huwa zinaibuka katika kipindi hiki tulichonacho sasa hivi. Moja ya mambo ambayo napenda kutoa wito na kuyakemea ni tabia ya baadhi ya koo, makabila na wananchi kuendelea na tabia ya kukeketa, tabia ya ukeketaji. Nimekuwa nikilizungumza hili mara kwa mara kwenu waandishi wa habari ili taarifa hizi zifike kwa wananchi. Huu ni ukatili uliopitiliza. Sote tuna imani, lakini sote tuna wajibu. Namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba ndivyo alivyotaka hivyo, na sio chochote katika hiyo. Kwa sheria ya nchi hii inatambua vitendo hivyo ukeketaji kama ukatili dhidi ya mwanamke. Natoa wito, natoa onyo. Mwananchi yoyote ndani ya mkoa huu ambaye ana nia, amejipanga kwa njia yoyote ile Kufanya ukeketaji ima wa mtoto wake ama mtoto wa jirani kutokana na umaarufu wake ama utaalamu wake wa hovyo, aache mara moja. Jeshi la Polisi limejipanga kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki za binadamu, lakini wanaopinga ukeketaji na ukatili kwa ujumla, kuwakamata popote mlipo, na hatutasita kuchukua maarufu kama albino. Natoa onyo, natoa angalizo, wananchi wote ndani ya mkoa wetu tushirikiane na jeshi la polisi kutoa taarifa za watu wa aina hii ama makundi ya aina hii ambayo yana nia ya kufanya uhalifu dhidi ya binadamu wenzetu wenye ulemavu wa ngozi. Mwananchi yoyote ambao utakuwa na taarifa, fikisha taarifa hiyo haraka kwenye jeshi la polisi. Bahati nzuri sana nchi yetu imejaliwa na watu wenye uelewa, wenye ubunifu. Jeshi la polisi katika mradi wake wa mkaguzi kata na polisi kata, kila kata ndani ya mkoa huu yuko polisi. Tumemweka pale kwa makusudi ya kupokea taarifa za haraka ili ziweze kufanyiwa kazi. Kwa ni imani yangu, wale wote ambao wanafahamu watu wanaojihusisha na vitendo hivi au waliwahi kujihusisha na vitendo hivi, watoe taarifa polisi haraka sana. Sita sita kumchukulia mtu hatua kali na kumtafuta popote alipo mara baada ya kupata taarifa kwamba ana mpango wa kujihusisha au anajihusisha wakati anatenda kitendo hicho au amejihusisha na kukata viungo vya binadamu mwenzetu mwenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia nitoe onyo na angalizo, wapo wenzetu ambao wana leseni za tiba asili, wale wema kabisa wanaofanya shughuli zao kwa kufata maadili ya leseni zao na kazi zao. Tushirikiane kwa pamoja ili kuwabaini wenzetu ambao wamepotoka kimaadili, ambao wanafanya kazi kama za kwenu za tiba asili, ambapo ndio sehemu kubwa ya viungo hivi vinakwenda. Tupate taarifa tuweze kuwakamata. Halitakuwa jambo la busara, ni fedheha endapo mkoa wetu utapata tukio la namna hiyo. Si kwa jeshi la polisi tu, lakini kwa wananchi wote itakuwa ni fedheha. Na wote tufahamu huu ni kiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Naomba kamilishe.